Familia tofauti zinaendelea kuwaomboleza watu 11 waliofariki katika ajali ya Jumatatu eneo la Ngata, kaunti ya Nakuru. Kati ya miili minane iliyopelekwa PGH Annex ni mmoja tu ametambuliwa na familia. James Mutende ndiye aliyekuwa dereva wa matatu iliyohusika katika ajali hiyo.
Mwisho alikuwa amesema katika hii shamra shamra yenye inaelekea Krismasi inafaa tuje nyumbani mapema kwa sababu barabara saa hizi imekuwa na mambo mengi. So tujipange hii Krismasi tukue nyumbani mapema.
Yeye uwanga anasema yeye ni Mungu wa pili kwa sababu yeye ni driver na uwanga amebeba uhai wa watu.
Moses Baraza ni kitinda mimba katika familia ya watoto watano na pia ni afisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Mudete. Anasema alikuwa na matamanio ya kumpongeza babake kwa kuwa na bidii kazini katika kampuni ya Kenya Railways na kumlea vyema.
Na hii habari niliipata asubuhi wakati niliingia kwa mtandao, wakati nilikuwa nimetoka job, nikaona kuna accident imefanyika Ngata. So sikujua ni gani, lakini hiyo kampuni niliona hiyo kampuni ya yenye my dad huwa anakuwa. So sikufuatilia, nikaweka simu yangu off. After one hour nikakuja nikatafutwa, ndio nikapata information kwamba my dad ako in critical condition.
Familia ya Mutende imemkumbuka kama kiongozi ambaye alileta umoja na ushirikiano katika familia na wamemsifu kwa utu wake na mapenzi yake kwa watu.
Kweli nimepoteza rafiki. He was like my brother, not even a dad, like my brother. The last time I talked to him ilikuwa last week. Kwa simu tuliongea sana.
He's our firstborn, he's a soft spoken person. Hata wale wanamjua, wanamjua. Yeye ni mtu mpole, hana maneno, mambo yake ni pole pole.
Amekuwa akitupatia mawaidha, yeye ndiye amekuwa kama baba wa hiyo boma kwa sababu baba yao aliaga, mama yao pia aliaga.
Miongoni mwa waliopoteza maisha katika ajali hiyo ni mtoto wa miezi 6. Mamake mtoto anauguza majeraha ya mguu hospitalini PGH. Barabara hii katika sehemu ya Ngata ilitajwa kuwa hatari na ajali nyingi hutokea hapa. Watu 10 walipoteza maisha katika ajali iliyotokea hapa mwezi Novemba mwaka uliopita.
Naomba Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, hii barabara ya Ngata inamaliza watu. Inamaliza watu kabisa. Mimi nimepoteza mzazi, niko na uchungu sana sana.
Mombi wa Mbogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.